Hello na karibu katika day 11 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said. Kama wewe ni mgeni, basi mimi nilianzisha mchezo wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu ni kurekodi video moja moja kila siku kwa siku 30, na kazi yako ni kucomment chini video gani ni rekodi siku inayofuata. Na kwa hivyo kama hujafanya hivyo, basi kwanza hakikisha unabofya kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Kisha baada ya kufanya hivyo, hakikisha unaandika comment yako chini hapa sasa hivi. Kwa hivyo katika video iliyopita, comment ambayo imepata likes nyingi ni kutoka kwa Muslim Khamis, na yeye amesema, "Dokta, mimi ningependa kesho uongelee ni kitu gani hasa kimekupelekea ukatimiza ndoto zako." So video ya leo nitazungumzia vitu vitano ambavyo nimefanya kuweza kunisaidia kufikia hapa nilipofikia. So jambo la kwanza ambalo nimefanya au jambo la msingi nililofanya mwanzoni ni kujifunza sales. Nimejifunza namna ya kuuza. At that time nilikuwa nimemaliza form 6 na nilikuwa sijui kabisa masuala ya biashara na nilikuwa natafuta kazi ya part time ya kufanya. Lakini na kazini yangu mmoja anaitwa Salum akanambia twende sehemu kuna kazi. Kumbe ilikuwa sio kazi, kumbe ilikuwa ni network marketing. Kuenda kule nikasikiliza presentation na nini na nikaona opportunity ya kutengeneza pesa, nikaona okay, this is interesting. So all in all nikajiunga katika ile kampuni ya network marketing na nikafikiria mambo yatakuwa rahisi. Nimestruggle kwa miezi 6 sijapata mtu hata mmoja katika business. So hapo nika realize I have to learn how to sell. Lakini mimi ndani ya mindset yangu nilikuwa na assume kuwa watu wengine wanaweza tu kuuza na wengine wanakuwa hawawezi. Sikutegemea kama ni skill ambayo unaweza ukajifunza. Lakini tukapata ugeni kutoka Nairobi. Kulikuwa na mtu anaendesha ile ofisi ya ile kampuni Nairobi, akaja akaanza kutufundisha how to sell. Na hapo nikaanza kujiexpose na kusoma vitabu kuhusiana na sales, kuanza kufuatilia video tofauti tofauti ya sales, na namshukuru Mungu hapo ndo nikaweza kuanza kusell. Okay, so hiyo ndo skill ya mwanzo nimejifunza. Kwa hivyo kama unataka kufanikiwa katika biashara, you really need to know how to sell. Okay? Na skill ya pili ambayo nimejifunza ni communication. Na nilivyoanza kujenga network yangu, nimekuja ku notice kitu kimoja. Kulikuwa na kijana mmoja, he was very good at sales. Kishafanya kazi kwenye makampuni ya kufanya mauzo na nini, so he was very very good at sales, lakini alikuwa sio mzuri wa kujenga network. Sasa lakini baada ya mimi ku understand, okay, nikiweza kujenga network vizuri, nitaweza kuingiza kipato vizuri. So ilibidi nijifunze how kucommunicate na team yangu effectively na kuweza kuwa motivate kujenga network. So that is the second skill ambayo nimejifunza, effective communication. Okay? Moja ya kitabu kizuri ambacho unaweza ukasoma kuhusiana na hii communication inaitwa How to Win Friends and Influence People. I think it's one of the best books ambayo inazungumzia hiyo topic. So skill ya pili niliyojifunza ni effective communication. Na skill ya tatu ambayo nimejifunza na naweza kusema ni moja ya skill ambayo imenisababishia kuingiza kipato kikubwa na watu wengi hawafanyi, bahati mbaya, ni nimejifunza kitu tunaita high income skill. Nimetafuta skill ambayo itaniingizia kipato kikubwa. At that time obviously nilikuwa sijui kama ni high income skill. Nilikuwa najifunza namna ya kutengeneza website. Nilikuwa naona okay, website ni something very interesting na mimi siku moja nitatamani kuuza bidhaa online, wacha nijifunze kutengeneza website. Na at that time kulikuwa na kijana mmoja ambaye tulikuwa nafanya naye katika kampuni ya network marketing, alikuwa anajua kutengeneza website, akawa anatufundisha jinsi kucode kwa HTML na CSS. Akatufundisha siku mbili tatu, lakini ile interest yangu ikawa kubwa sana mpaka mwisho nikaingia online, nikawa najiendeleza mwenyewe kujifunza mpaka nikaanza kutengeneza website, nikapata ile skill ya kutengeneza website. So baada ya hapo nikajifunza namna ya kutumia software.
Kama wewe ulitengeneza website enzi hizo, kulikuwa na software inaitwa Dreamweaver. Nilijifunza namna ya kutumia software kutengeneza website. Baadaye nikajifunza namna ya kutumia kuna hizi zinaitwa CMS, Content Management System, ambazo ni website za kisasa ambazo ni rahisi kwa yule mtumiaji kuweza kumanage ile website yake. Na ya kwanza niliyojifunza inaitwa Joomla, baadaye nikajifunza kitu inaitwa WordPress ambayo ndio is most popular sasa hivi, mpaka leo mimi website zangu natumia WordPress. So I learned a high income skill, na skill hiyo ikanisaidia kufungua mimi kampuni yangu ya kuwatengenezea makampuni ya tours websites, na kwa kila website nilikuwa naingiza milioni 2 hadi milioni 3. So that is a high income skill. Ni skill ambayo inaweza kukuingizia kipato kikubwa. So unaweza ukaingia katika vitu tofauti kama ni coding, kama inaweza kawa ni high end sales, unauza vitu vya bei ya juu, ni skill ambayo unaweza ukadevelop, na inaweza kawa ni skill tofauti tofauti. Ni skill ambayo ukiingia sokoni ni wachache wanafahamu, lakini inahitajika sokoni. Hiyo naweza kusema imenisaidia sana. Kwa hivyo kama wewe hapa unanisikiliza sasa hivi na huna skill yoyote, na kushauri tafuta skill ujenge. Hiyo skill itakusaidia kutengeneza pesa nyingi sana. Okay? Then baada ya hapo nikajifunza marketing, to be specific digital marketing, namna ya kuweza kujiuza kwa watu wengi. Sales ni one on one, unakaa na mtu ana kwa ana au unampigia simu unafanya mauzo. Lakini nikajifunza marketing, jinsi ya kuwafikia watu wengi, kujenga trust ndani ya soko ili wakija kwangu kuuza inakuwa ni rahisi. So nimejifunza marketing, digital marketing, na vitu nilivyojifunza katika marketing, jambo la kwanza nimejifunza ni Facebook advertising, namna ya kubandika matangazo Facebook pamoja na Instagram. Jambo la pili nimejifunza ni copywriting, which is very very important. Kama unataka kuweza kucommunicate vizuri, you need to learn copywriting. Nayo also inaweza ikawa ni high income skill vile vile. Okay? Na jambo la tatu obviously social media management, jinsi ya kumanage social media, japokuwa sio sana kama Facebook advertising na copywriting. Na jambo la tano naweza kusema inawezekana kuna mambo mengine nimejifunza lakini pengine sikumbuki haraka haraka. Lakini jambo la tano la msingi ambalo nimejifunza ni business strategy. Business strategy. Strategia ya kujenga biashara. So ni kitu ambacho kwa sababu hizi skills nazo, lakini naanza kujenga biashara, biashara yangu haisimami. Mpaka najiuliza, marketing najua, sales najua, kurun matangazo najua. So wapi, yani what is the problem? Mbona business haiendi smooth? Kwa hivyo nikaanza kujifunza business strategy, kutengeneza mifumo yenye kuhakikisha biashara inasimama, vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya ambavyo havitumii nguvu nyingi lakini inaleta matokeo makubwa, and so on and so forth. So hayo ndio mambo matano ambayo nimejifunza na yamenifikisha hapa nilipofikia. I hope umeenjoy hii video. Make sure na wewe utaimplement baadhi ya hivi vitu ambavyo mimi nimefanya kuweza kupata mafanikio katika biashara yako. So tell me, kesho unataka kusikia nini? Comment chini. Usisahau kulike na kusubscribe. Tutaonana katika video ijayo. Peace.